Nyumbani mnaonyesha tabia ya shetani, tabia ya nyoka.
Every one of you belongs to Satan if you have no Yesu.
Kama hauna Yesu, kila mmoja wenu anakuwa bado ni mali ya shetani,
Because Mungu toka mama baba.
kwa sababu Mungu aliwafukuza Adamu na Eva.
Huh? So today,
Kwa hiyo leo
no Yesu,
kama hauna Yesu,
mama.
haya, switch off.
Kabisa.
Oh, asante.
Yeah.
That's Sita. Thank you. Sita.
Anasema asante sana.
So everyone
Kwa hiyo kila mtu
have a nyumbani with the Satani.
anakaa nyumbani kwake shetani pamoja na shetani.
Mama, Mzungu, Baba, Eme, Emmanuel, Chungaji Manyata, Chungaji Luka, Chairman, you, every one of us belongs to Satani.
Bila Yesu, yeye mama hapa, ninyi hapo, mimi pamoja na wachungaji hao waliowataja, kama tuko nje na Yesu tumekuwa mali ya shetani.
You remember Mungu chased Mama Adam and Eva away.
Nakumbuka niliwaambia Mungu aliwafukuza Adamu na Hawa kutoka kwenye bustani yake.
No Mungu, everyone living with the Satani.
Kwa hiyo bila Mungu kila mmoja wetu atakuwa anaishi na shetani.
Amen. Today, Yesu is love.
Leo Yesu ni upendo.
You remember Yesu made you with love.
Unakumbuka nilisema Yesu alikuumba kwa upendo.
Yesu is love.
Yesu ni upendo.
Yesu gives you blessing.
Yesu anakupa baraka.
Yesu is happiness.
Yesu ni furaha.
Yesu gives the everlasting life.
Yesu anatupa uzima wa milele.
But the Mungu take it away when he took Adam and Eve.
Lakini hivi vyote viliondolewa kwetu alipowafukuza Adamu na Eva.
But today,
Lakini leo
Yesu, Mungu is love.
Yesu, Mungu ni upendo.
So Mungu sent his son named Yesu.
Kwa hiyo Mungu akamtuma mwana wake ambaye anaitwa Yesu.
Yesu was born in Israel
Yesu alizaliwa kule Israeli
as a mtoto,
kama mtoto, akiwa mtoto.
but he died
Lakini baadaye alikufa
when he was 33 years old.
akiwa na miaka 33.
Yesu was born like in the nyumbani of the boma.
Yesu alizaliwa nyumbani kama kwenye boma la, kwenye zizi la ng'ombe.
You see the cow,
Unaona kuna ng'ombe hapo, kuna punda, kuna kondoo.
donkey, sheep. Yesu didn't have no nyumbani.
Kwa hiyo Yesu hakuwa na nyumbani, hakuzaliwa.
He was born in Boma house.
Alizaliwa kwenye nyumba ya boma, kwenye boma.
Mungu loved every one of us.
Mungu alimpenda kila mmoja wetu.
So he sent his son, Jesus Christ.
Kwa hiyo akamtuma mwanawe pekee Yesu Kristo.
He killed his son
Kwa hiyo alimtoa ili auawe,
on the tree.
afe juu ya msalaba.
All his blood,
Damu yake ikamwagika, ikamwagika kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili ya baba, kwa ajili ya baba pale ambaye amesema anachapa chapa mama, kwa ajili ya huyu na huyu, kwa ajili ya wewe pia.
the flowing, flowing for you, for me, for Baba, the Baba who beats the mama, and you, and you, and you. Every sinner
Kila mwenye dhambi,
can wash your sin with Jesus Christ's blood.
dhambi zake zinaweza kuoshwa kabisa kwa damu ya Yesu.
Yesu is a Mungu's son
Yesu ni mwana wa Mungu
in spirit.
kiroho.
Remember, Mungu is a spirit.
Kumbuka Mungu ni roho.
He has no body,
Mungu hana mwili,
but he comes as a flesh, like a man.
lakini alikuja akatoa mwili.
Yesu was born as a human, like this little mtoto.
Yesu alizaliwa awe mtu kama huyu mtoto.
Why he came as a flesh?
Kwa nini alikuja katika mwili?
Because he wants us to know,
Kwa sababu anataka sisi tujue,
he know what you're going through.
anajua mambo unayoyapitia.
He suffered
Aliteseka
to know your suffering.
ili ajue mateso yako.
He get hungry
Alihisi njaa
So he knows your hunger.
Kwa hiyo anajua we unapohisi njaa.
So Yesu, the Son of God, is here today.
Kwa hiyo Yesu mwana wa Mungu yuko hapa leo, amekufa kwa ajili yako
Die for you, and he will destroy the Satan.
na atamwangamiza kabisa shetani.
So if you want to take Yesu
Na kwa hiyo kama unataka kumpokea Yesu leo,
today, blood of the Jesus Christ will set you free.
damu ya Yesu Kristo itakuweka huru.
This man
Mtu huyu hapo unayemuona kwenye picha
belongs to Satan.
alikuwa mali ya shetani,
But after he take Yesu,
lakini baada ya kumpokea Yesu
he crossed the Salaba,
akavuka kupitia msalaba kuelekea kwa Mungu
go to the Mungu, he was free.
na yuko huru, amewekwa huru kutoka kwa shetani.
The free from the Satan. This Baba say, he died, he's going to go to heaven.
Baba hapa alisema atakapokufa ataenda juu mbinguni.
He was all right.
Alikuwa sahihi kabisa.
But you cannot go to heaven unless you have Jesus Christ, the blood of the Christ.
Lakini huwezi kwenda mbinguni kama hauna Yesu Kristo, hujasafishwa kwa damu yake.
Only blood of the Jesus Christ, the name of the Jesus Christ will take you to heaven, not to believe the tree or rocks or witchcraft.
Ni damu ya Yesu Kristo tu na jina lake Yesu Kristo ndilo linaweza kukupeleka mbinguni, sio kuamini mawe makubwa, kuabudu miti au uchawi.
Today,
Leo
you have a choice.
unao uchaguzi, uamuzi.
You can remain with the Satan in your nyumbani,
Unaweza kubaki na shetani nyumbani kwako
or you take Yesu
au umpokee Yesu kama mtu huyu hapa.
like this man. He took
Alimwambia shetani toka, alimwacha shetani na akachukua msalaba wa Yesu,
Satani, but he take a saliva, his blood.
damu ya Yesu.
When we die, every one of us going to go the stand in front of the Mungu.
Tutakapokufa, kila mmoja wetu atasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
When you die at the gate,
Utakapokufa, ukifika kwenye mlango wa mbinguni,
the door will be open.
mlango utafunguliwa kama una Yesu.
And the doorman say,
Na yule mtu wa mlangoni atakwambia,
why should I let you in?
kwa nini nikuruhusu uingie mbinguni?
Then you have to say,
Wewe utasema,
I have Jesus' blood
nina damu ya Yesu moyoni mwangu.
in my heart. Without the blood of Jesus Christ on your heart,
Pasipo damu ya Yesu moyoni mwako,
no one can go to heaven.
hakuna anayeweza kuingia mbinguni.
You go to where Satan is nyumbani.
Utaenda mahali pa shetani
Where's all the nyoka,
ambapo kuna manyoka mengi
all the firing, the burning, burning.
na moto mkali, moto ulao unaounguza.
No much.
Hakuna maji
You cannot die
au hamna nafasi ya kufa tena, kwa sababu utakuwa ni roho.
because you are spirit. You are burning every day, forever and ever.
Utakuwa unaungua kila siku milele na milele bila mwisho.
You have to think about it.
Unatakiwa kufikiri sana kuhusu hii.
Is Mama Kim is lying
Je, Mama Kim kama anadanganya?
or telling the truth?
Anadanganya au anasema ukweli?
It's up to you to believe
Ni juu yako wewe ni juu yako kuamini au kutokuamini.
or not to believe. I am only telling you what is written in the Bible.
Mimi niko hapa tu kuambia yaliyoandikwa katika Biblia.
That's why I'm here.
Ndio maana niko hapa kuambia ukweli
Tell the truth and they guide you into the heaven.
na kuwa